State. My name is Nyanjom Joshua. I want to start by saying it's inconsequential. It has no value or it lost a meaning. Sisi watu wenye tulizaliwa 2000 and 2000 hatujaona hiyo mambo yenye mnatuletea saizi ati ya documentary, because that time when the government was robbing Raila, it's 20 years from that time to today. Na najua, and I want to name these people by names. One, William Samoei Ruto and Mbadi, who is in charge of treasury. Nimekuwa nikifollow your politics, Monsieur Mbadi. You've been one of the people mwenye anaongelea the relationship between Kikuyus and Luos. And kila time ukiongeaga unasemaga that Luos hawajawahi clinch to power because of Kikuyu. And this was the right time ndio muone mu increase the enmity between these two tribes. Mukaamua kuongea na watu wa NTV watoe documentary ya 2007, 20 years back. So sisi tunauliza, because mimi sisi nizaliwe sijai ona kama ama sijai kuwa na grudge na anybody who is coming from Kikuyu community. And this is a hoodwink that Ruto wanted to use to show Luos that he has been with them since memorial. Na hii ndio ujinga na ukora nataka kutumia nao kutoa wale Wajaluo wenye wamebaki pale kwa opposition. I want to tell my community that don't be hoodwinked by one William Samoei Ruto. Anatoa documentary na sisi tumelia hapa Sufuria Revolution Raila akipigwa tear gas akisema tufungue server. Server ya 2013 ijafunguliwa. Server ya 2017 ijafunguliwa. Server ya 2022 ijafunguliwa. Saa hizi sasa mnakuja kutuambia ati mnafungua server ya 207. It is unconsequential to us. What you are demanding as a community, kama Ruto ni mreal, anasema ati alisupport Raila, afungue server ya 2022. Let him open the server of 2022 so that we can know whether he won that election free and fair. Hii mambo ya kutuambia ati 207 the way he stood with us ndio sisi ati tumpatie sympathy vote. Yet this guy has been robbing, teargassing Raila left, right and center when he was alive. To make the matters worse, the same same guy now wana release hii mambo ya 2007 when Raila was still alive, when Raila and Baba Raila Amolo Odinga was still alive, walikataa kutoa hiyo documentary. Saa hizo wametolea hayati wawili documentary. Those two people are deceased. What does it adding? We don't have democracy in this country. What you are telling William Samoei Ruto, yes, we know you bought shares pale kwa Nation Media. That's why today the Nation Media is so proud to produce that documentary. Through this guy, huyu proxy wako huyu Muhindi, mulinunua shares ya hiyo television. Sasa mnataka kutumia television kudanganya Wakenya. Mimi nataka kuambia Wakenya, William Samoei Ruto yeye ndiye ako na the highest shares pale Nation Media na through the proxy wake huyu Muhindi. Even you can look the picture of inauguration ya William Samoei Ruto, that Muhindi was sitting behind him. And now ati wanataka kukuja kuleta kulower Kenyans at lower bars, showing us how they were fighting when Raila Amolo Odinga power was being vijana. We won't fall into your hoodwinks. Hatutakubali mtudanganye ati mwatuletea vitu za 2002 uonyeshe vile ulikuwa umesimama na Raila. Mimi sisi nizaliwe sijaona Ruto akisupport Raila. Kila mara akisimama kwa platform, wewe mganga, wewe mtu wa kung'oa reli, wewe sijui mtu ambaye hapendi maombi. Sasa saa hizi imekuwaje ati mnatuletea vitu ya 202 ndio tuone ati ulikuwa una support Raila? When Raila was alive, have grown up Seeing William Samoei Ruto humiliating Raila Amolo Odinga. Huyu Raila Amolo Odinga juzi hapa Unga Revolution ulimfuata na marisasi mpaka Raila akafa. Sasa saa hizi unatuambia ati 202 you stood with him. Us, we don't care about that. If you want votes or if you want votes from Nyanza region, tufungulie hiyo server ya 2022. We will support you 100%. But if you are not or you are unable to open the server of 2022, hata utoe hii utuambie ulikuwa umesimama na Raila. Mimi sijaiona Ruto akisupport Raila Amolo Odinga. And majority of young people hawajaiona Raila ati Ruto akisupport Raila. What we can remember, the last things we can remember when Raila was alive, Ruto you abusing Raila left, right and center from the church. Hata Raila akienda kanisa unaanza sema mganga sijui nini nini. Hatutakubali. Mtufungulie server ya 2022 na NTV pia tunawaomba mtufanyie documentary ya 2022 mutureleasie. Most of our people have died because of this dictator. And now saizi mnajaribu kumtengenezea jina, as we won't accept. The other thing I want to address the nation, that these people dividing Luos, mpaka mmeingilia mambo ya intermarriages, hatutakubali. Mbadi, you are stepping below the bars. You are stooping too low. That is, you are not a man of such caliber. Huwezi kuwa ati kila mara unatuambia ati mnatuhumiliate sisi people who are a result of intermarriages, people who are not having pure bloods of Luos, that now wewe because you are coming, your mother is not a pure Luo, ati mnaanza kutuambia ati Kikuyus ndio adui ya Wajaluo. Hatutakubali. Mimi sijawahi kosewa na Mkikuyu. Na hiyo mambo yenye mna kila mara kila Sunday umeenda huko Nyanza unaanza kuwaambia, oh, you know our only enemy as Kikuyus. Wewe kama enemy wako ni Mkikuyu, kama Mkikuyu alikushinda kukaa kwa power, that's your personal liability. Sisi kama Wajaluo wengine hatujai kosewa na Wakikuyu, na hiyo mambo mnaleta the tribal wars at Luos and Kikuyus, hatutakubali, because us the younger generation will suffer the repercussion of what you're doing now more than you people. Yes, that's what I want to tell you. Next time if you are addressing the nation, mtuambie vitu zenye zinasumbua Nyanza. Kama mwezi ongelea mambo ya vitu zenye zinasaidia watu wa River Lake, muachane nayo. Tunajua that nyinyi hamna agenda ya kusaidia watu wa Nyanza. Muko na agenda ya kureap all the resources that are coming from Nyanza, claiming that mnatutetea. Mwache kutubeba hivyo, na raundi hamtatembea kwa mgongo wetu. Asanteni sana.
Bibi unafurahi vitu kama hii naona.